Mwana michezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya, endelea vema na shughuli zako za kila siku kama ulivyoweza kuzipangilia na Mungu anajalia kabisa kabisa. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani, lakini pia usahau kulike, kushare na kukomenti kwa taarifa mbalimbali za kimichezo tunazokuletea pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika vilabu vya Tanzania ambavyo hivi sasa vipo katika mchakato wa usajili ili viweze kukuza vikosi vyao na kuweza kufanya mazuri ama makubwa katika michuano mbalimbali vinavyoweza kushiriki. Tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kipo katika harakati za usajili wa dirisha dogo ulioweza kufunguliwa na utakaoweza kufungwa muda sio mrefu katika mwezi huu wa Januari 2024. Klabu ya Simba hivi sasa ipo katika michuano ya Mapinduzi Cup inaendelea kufanya vizuri, na hii leo itakuwa na mchezo wake dhidi ya APR ya kutokea huko nchini Rwanda, mchezo utakaoweza kupigwa majira ya usiku. Tutegemee nini kwa Simba Sports Club katika mchezo huo? Moja kwa moja tuangalie katika swala la usajili na tetesi mbalimbali za usajili katika klabu hiyo, ambapo mpaka hivi sasa klabu ya Simba imeshaweza kutambulisha baadhi ya wachezaji katika kikosi chake, akiwemo mchezaji mmoja kutoka katika klabu ya JKU ya huko visiwani Zanzibar anayekwenda kwa jina la Karabaka, ambaye tayari ameshaonyesha kipaji chake na ameshaonyesha mashabiki wa Simba kuwa anaweza na anaweza akafanya makubwa katika klabu ya Simba baada ya kucheza mchezo mmoja na kuweza kushinda goli katika mechi hiyo moja aliyoweza kucheza. Tutegemee nini kwa mchezaji huyo ambaye bado ana umri mdogo, bado ni kijana na bado ana nguvu, na ameweza kuingia katika mikono ya kocha Benchikha ambaye pia ni kocha anayependa wachezaji wenye uwezo mkubwa na wenye umri mdogo kama Karabaka alivyoweza kuonyesha. Kwa tetesi mbalimbali ni kwamba klabu ya Simba Sports Club hivi sasa inaendelea na sajili mbalimbali, na tayari kuna wachezaji wameshaweza kutia saini lakini bado hawajaweza kutambulishwa, lakini muda sio mrefu wataweza kutambulishwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Wachezaji hao ni pamoja na Jonathan Aluku kutoka katika klabu ya Sporting Lagos ya huko Nigeria, lakini pia Aubrey kutokea klabu ya Mamelodi Sundowns ya kutokea huko South Africa, lakini pia Cesar Lobi Manzoki ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Lakini pia kikosi hicho cha Simba kwa sasa kinaendelea na sajili mbalimbali, lakini pia kwa tetesi nyingine tunazoweza kuzisikia ni kwamba mchezaji Faisal Salum Fei Toto anayekipiga katika klabu ya Azam, na yeye anahusishwa na klabu ya Simba na anaweza akajiunga na vigogo hao wa Tanzania muda wowote kuanzia sasa. Tutegemee nini kwa Simba? Tutegemee nini kwa kocha Benchikha ambaye hivi sasa anaendelea kukifua kikosi hicho cha Simba Sports Club ili kiweze kufanya makubwa katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia ligi ya NBC ya ndani na michuano mingine ambayo klabu hiyo inashiriki. Mengi tumeweza kuyasikia na mengi tumeweza kuyaona katika klabu ya Simba ikifanya maajabu katika michuano mbalimbali. Tegemee mazuri kwa klabu hiyo na utegemee makubwa katika kikosi hicho. Asante mwanafamilia wetu wa Semaji la CAF TV, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Lakini pia usahau kulike, kushare na kukomenti upo wapi, unatusikiliza ukiwa wapi ama unatazama ukiwa wapi, ili tuweze kukuletea burudani mbalimbali za kimichezo ambazo wewe mwanafamilia wetu unazihitaji. Asante kwa muda wako na usikivu wako na utazamaji wako katika Semaji la CAF TV.